Aya, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'da, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almabhathu thani, tafiti la pili, turuqu tahammuli atahammuli wa siyaghu aladai, njia za kujitwisha au kupokea, kubeba hadithi na namna ya kujitua au namna ya kuziwasilisha, kuzikabidhi hadithi. Hii ni misamiati kaitumia, tumeisema kule nyuma, lakini hapa tunarudia kidogo kuisema. Turuqu atahammuli, njia za kujitwisha, za kubeba mzigo, manake ni kupokea hadithi. Wasiyahu, na mitindo aladai ya kujitua, kuutua mzigo, yani kuzikabidhi hadithi kwa mtu mwingine. Tahamuli ni pale unapopokea, adaa ni pale unapopokeza wewe ukampa mtu mwingine. Kwa hivyo namna ya kuzipata na namna ya kuzikabidhi kwa watu wengine, njia zake. Turuku tahammuli alhadithi thamania, njia za kupokea hadithi au kujitwika, kujibebesha hadithi ziko 8. Wahia nazo as-sama'u min lafdhi sheikhi, kusikia kutoka kwenye tamko hasa la yule shekhe wako. Na tumesema hapa shekhe ni nani? Shekhe ni yule anayekupa we hadithi kwa mara ya kwanza ambayo hujawahi kuisikia. Yule anakuwa shekhe wako, akiwa mdogo kuliko wewe kwa umri, akiwa mkubwa kuliko wewe, mkiwa mnalingana, anakuwa shekhe wako. Si lazima iwe kakusomesha vitu vingi, inawezekana hadithi hiyo hiyo moja tu kakupa, lakini ndio shekhe wako. Ndio katika fani ya hadithi huyo anaitwa nani? Anaitwa shekhe. Tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hivyo as-sama'u min lafdhi shekhi, kusikia kutoka kwenye tamko la shekhe. Alqira'atu ala shekhi, kusoma mbele ya yule shekhe, kwa maana ya kwamba kaziandika zile hadithi, halafu akishaziandika anakwambia wewe zisome, wewe unazisoma, halafu yeye anakusikiliza, anakwambia sawa sawa, hiyo iko sawa sawa. Ndio maana yake as-samaa. Hiyo ndio alqira'atu ala shekhi. Alijazatu, zitafafanuka zote. Kuruhusu, shekhe kakuruhusu pokea hizi, pengine kaziandika akakukabidhi, au akakwambia nenda mahala fulani, nimempa mtu fulani hadithi, atakupa. Basi yeye hakusoma wala hukusoma, akakusikiliza. Hiyo ijaza. Alkitaba, tukukuandikia kama vile barua, anaziandika kwenye karatasi alafu anakutumia, pengine uko mbali. Ala almunawalatu, makabidhiano ya mkono kwa mkono, yatafafanuka yote. Alkitaba tukukuandikia. Alilam, kutangaza tu, kama vile uko kwenye membar akasema, alafu na nyie mliopo nyote mkasikia. Hiyo ni ilam, kutangaza. Alwasiyatu, kuweka wasia kwamba mimi nakufa, lakini akija mtu fulani apewe hadithi zangu, au akija mtu mwenye sifa kadha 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 akabidhiwe. Walwijadatu, na kukuta, au Kiswahili chengine kukutia. Umekwenda umezikuta tu, hakuna mwongozo wote, lakini katika mirathi yake umekuta hivi vitu. Mie katika elimu zangu hizi njia mbili nimezipata. Hii alwasiyatu nimeikuta na alwijadatu nimeipata, kwamba yuko mtu kabla hajafa alihusia sasa vitabu vyangu apewe Salum Msabah Mbaru, lakini watoto wake hawakutaka kunipa mpaka leo. Walidhani vitabu vile ni vitabu vya kuuzwa maskati, mna Ghazali, mna hivi, mna pesa. Nikamwambia nyinyi mnaacha kutekeleza wasia baba yenu kwa tamaa zenu hizi, mtakosa radhi zake. Sijapewa mpaka leo. Alwijada tu nimeipata. Nimekwenda mahala mtu ameshakufa, lakini kaandika kwamba yoyote atakayeweza kusoma yaliyo muhimu akayafahamu, basi vitabu hivi ni haki yake kuchukua. Nikaenda nikasoma, na kwa bahati pembeni kaandika lugha ya Kiurdu. Nikasoma baadhi ya yale maneno ya Kiurdu pembeni, nikafahamu, nikawaambia watu wake, wakaniambia chukua, nikachukua. Kwa hivyo hii wasia na wijada nimekutana nayo, lakini tutaziona huko mbele moja baada nyingine. Hii katika fani ya hadithi tu anaisema, lakini katika elimu kwa ujumla ipo hiyo.
Wa satakallamu, na nitazungumzia ala kulli minha, kila moja katika hizo, tibaan, mfululizo, tibaan, mfululizo, kwa kufuatana, biikhtisarin, lakini kwa ufupi sana. Angeamua kwenda kwa urefu kazi yake ingekuwa kubwa sana. Maa bayani alfadhi ladai, pamoja na kubainisha matamko ya kukabidhi, likulli minha, kwa kila moja hayo katika hayo, biikhtisarin, kwa ufupi, aidhan vile vile. Tunaanza kama alivyoanza kule thamania, as-sama'u min lafdhi sheikh, ndio la kwanza, kusikia kutokana na matamshi ya shekhe mwenyewe. Suratu, picha yake au namna yake iko hivi: an yaqra ash-shaykhu, asome yule shekhe, wa yasma'a at-talibu, na mwanafunzi asikie, kama ninavyofanya mimi sasa hivi. Mimi ndo ninayesoma na wewe ndo unaye nini unayesikia. An yaqra ash-shaykhu, asome shekhe, wa yasma'a at-talibu, na asikie mwanafunzi. Sawaan, ni sawasawa tu, qaraa ash-shaykhu min hifdhihi, shekhe yule kasoma kwa hifadhi yake, au kitabihi, au kasoma kwenye kitabu chake. Hii mtakumbuka tuliosoma sote chuoni vyuo vya Qurani. Unapopewa sura mpya anaisoma kwanza mwalimu, halafu na wewe unaisoma baada ya kuisoma. Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabbat yada, tabbat yada abi lahabin wa tabba, abi lahabin wa tabba, ma aghna, ma aghna anhu maluhu, anhu maluhu, wa ma kasaba, wa ma kasaba. Na wewe unakwenda. Akisha kukusomesha mara tatu anakuja kukusikiliza sasa. Ole wako uwe huijui sura hiyo. Pana mpo pembeni. Unajua mpo mzee? Unajua mpo? Wewe unakumbuka mpo? Wewe unakumbuka mkongwe? Ushachezea ule? Unanesa hivi, anaweza kaupeleka hivi ukapinda. Ta! Ni mti huo fulani, lakini bakora yake rafiki yangu ilikuwa kama mizizi ile, lakini imara kwa kweli. Akiufanya hivi alafu unajirudia tena kwa kama mpira. Hii kuna vyuo walikuwa wanapiga mikia ya taa hapa mpaka ikapigwa kelele. Wizara hata skuli ilikuwa mikia taa zamani ilikuwepo. Ikapigwa kelele hapa. Hatari kwa kweli. Wengine khenzrani. Khenzrani mwalimu mkuu anakuwa nayo, kaambia utapeleka kwa mwalimu mkuu. Mkojo unajitafuta umekaa wapi ndani ya mwili uje zake, Hatari. Khenzrani ni muanzi mwembamba wa aina yake. Na ni mbwembwe anatembelea sasa ule anautia kama kipete mwanzo hivi anakuwa anazunguka, unaiona mbwembwe lakini si mchezo. Kila mmoja namna yake. Haya bwana. Kwa hivyo ni sawa, ni sawa sawa qaraa ash-shaykh min hifdhihi, shekhe kasoma kwa hifadhi yake au kitabi au maandishi yake. Wa sawaan sami'a at-talibu, na ni sawa sawa amesikia mwanafunzi, wa kataba ma sami'ahu, akakiandika alichokisikia, au sami'a faqat wa lam yaktub, au kasikia tu lakini hakuandika. Kwamba ikiwa shekhe anaposoma na yule mwanafunzi tena anaandika au haandiki. Wako zamani watu walikuwa hawategemei kuandika, wanategemea kichwa tu, wanakamata moja kwa moja kwa moja kama malenga. Zamani kulikuwa tuna malenga, wanatongoa mashairi, wanapiga maneno, hawaandiki mahala. Utashangawe ana beti 10,000 kichwani, hajaandika mahala popote. Yani zile memori zao zilikuwa si mchezo. Wana hatari bwana. Na wengine hapa kwa hapa akiona tu jambo hivi anapiga. Alikuwa kwa jamaa mmoja hapa, mtu wa Nungwe anaitwa Ujudi. Alikuwa nani, wale sio anamuita ndio jina lake la Ujudi utani. Alikuwa bandarini bandarini. Allahu akbar. Yule jamaa akiona tukio tu. Tukio tu hapo hapo pake namtoka kitu. Tena alikuwa na mdundo wake kwenye nafsi yake, akasema ndinda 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 ndinda. Akianza ndinda ndinda ndinda, unajua kitu kinatoka hapo. Siku hiyo aliniona mimi na shelisheli la kukaanga nimepewa na mama, nimetoa kwenye sinia nampelekea jirani. Basi katokea na baskeli akasimama akasema ndinda ndinda ndinda, sheli sheli gani, sheli sheli gani, karibu ndani nami nalitamani, andinda ndinda ndinda ndinda. No, nilishtuka mimi hapo hapo kakitoa kitu. Mkali kweli kweli. Hawa ni malenga, anatoa hapo hapo, haandiki chochote, lakini kikikaa kichwani kimekaa. Vipaji vile vinapotea sasa hivi duniani. Sisi kila kitu tunategemea kuandika, na sasa hata kuandika kunaondoka. Sasa hivi watu ni kwenye malaptop, kwenye nini mwenyewe manini yale nini yale ile nini yule anakuja nayo pale inaitwa nini, writing pad ya kitu iPad, ma iPad siku hizi kila kitu kimo humo ndani. Hata vitabu sasa hivi vitaanza kuondoka. Katika vyuo vikuu watu hawaendi tena vitabu kama hivyo. Kila kitabu kimekuwa downloaded ndani ya laptop yake au iPad ndio hiyo nimesema. Akifika mwalimu anafundisha, anafungua tu kitu papa papa, Ndio hivyo imeshafika. Tunakwenda kwenye ulimwengu mwingine. Hasa zamani watu wakitumia vichwa kukamata kila kitu wanaweka kichwani.
Kwa hivyo vile vile inawezekana au sami'ahu faqat wa lam yaktub, au kaisikia alafu hajaandika. Hiyo ndio inaitwa sama'u min lafdhi sheikh, na hii ndio daraja kubwa. Rutubatuhu, daraja lake, as-sama'u a'la aqsami turuqi tahammuli inda al-jamahiri. As-sama'u, kusikia kwa shekhe, a'la ndio daraja la juu aksami ya migawanyo au vigawanyo, turuqi tahammuli, vya njia ya kujitwisha hadithi, kubeba hadithi, inda al-jamahiri, kwa wanazuoni walio wengi, kwamba hii ndio daraja ya juu. Mtu anayeweza kumsikia shekhe akahifadhi alichokisikia kwa shekhe, ikiwa kwa kichwa tu au kwa kuandika, hii ndio daraja ya juu zaidi. Na ni kweli mpaka leo. So kama mimi nasomesha sasa hivi, ulionisikiliza mimi tangu mwanzo wa kitabu mpaka mwisho wa kitabu hiki ni tofauti na mtu atakayekwenda kujisomea mwenyewe tu. Kwa sababu katika kumsikia shekhe, na hasa unamuona na una nafasi wakati mwingine ya kumuuliza maswali, unafahamu vizuri vizuri zaidi. Kwa hivyo hii ni daraja ya juu kabisa. Hadithi iliyopokewa kwa njia ya samai inakuwa ni quality, ndio daraja la juu. Alfadhul adai, matamko ya kukabidhi kwa njia hii ya kusikia. Kabla an yashia, kabla ya kuenea, takhsisu, kuhusisha, baadhi alfadhi, baadhi ya matamshi, likulli qismin, kwa kila kigawanyo, min turuqi tahammuli, katika njia za kujitwisha hadithi. Kana yajuzu lisami, ilikuwa inafaa kwa msikiaji, min lafdhi shekhi, kutokana na tamko la shekhe, an yakula fil adai, aseme hivi wakati wa kukabidhi hadithi, sami'tu, nimemsikia, au hadathani, au kanisimulia, au akhbarani, au kanipa habari, au ambani, au kanijuvya, au qala li, au kanambia, au dhakara li, au kanitajia. Lolote ile ukilisema katika haya, maana yake itakuwa umemsikia shekhe wako akisema. Ndivyo mwanzo ilivyokuwa. Miaka ya baadaye ikaja ikageuka kidogo, lakini mwanzoni ilikuwa hivi kwamba mtu anasema tu, anasema sami'tu sheikhi fulan bin fulani yaqul, nimemsikia shekhe wangu fulan bin fulani akisema. Au unasema hadathani sheikhi, kanisimulia shekhe wangu fulani bin fulani kwa kusema. Au unasema akhbarani, kanipa habari. Au unasema ambaani, kanijuvya, kanijulisha. Au qala li, au kaniambia, au dhakara li, au kanitajia. Yote haya ilikuwa ni namna ya kusema ulichokisikia kutoka kwa shekhe wako. Wa baada anshaa, na baada ya kuenea, takhsisu baadhi alalfadhi, kuhusisha baadhi ya matamshi, likulli qismin, kwa kila kigawanyo, min turuqi tahammuli, katika njia ya kujitwisha, ni kubeba hadithi. Sarat alfadhu ladai ala nahwi tali, imekuwa matamko ya kuwasilisha yamekuja katika utaratibu ufuatao. Lisamai, kwa ajili ya kusikia, kama umemsikia shekhe useme sami'tu au hadathani, mawili tu. Ndio sasa imeelekea hivyo katika taaluma ya leo kwamba ukisema sami'tu sheikhi itakuwa umemsikia kwa sikio lako, au hadathani sheikhi, kanisimulia shekhe wangu, yani kakusimulia na wewe unasikia, ukitumia maneno hayo mawili. Lilqiraati, ikiwa kwa ajili ya kusoma, kwa mfano umesoma wewe alafu akwambia sawa sawa hivyo ulivyosoma, itakuwa akhbarani, kanipa habari. Lilijazati, kwa kuruhusu kwamba nenda chumbani, kuna karatasi fulani chukua, kuna hadithi nimeandika, nenda kazi kopi zozote, itakuwa unasema ambaani, kanijulisha au kanijulisha. Lisamai almudhakarati, kwa ajili ya kusikiliza kudurusu kwa pamoja, qala li, kanambia, au dhakara li, au kanitajia. Kama vile mna wanafunzi wengi alafu mmoja akamwambia hebu soma hapo, akasoma tena, wengine wote kaambia haya, mmemsikia mwenzenu aliposoma, haya na nyie chukueni haya, inakuwa dhakara li. Kama anaposoma maulidi mkasikiliza nyote. Kwa hivyo kitaaluma sasa imekuwa maneno haya ni maalum kwa kuelezea hivi. Alqiraatu ala sheikhi, kumsomea shekhi. Wayusamia aktharu muhadithina, na wana wengi wa hadithi wanasema ardhan, kuorodhesha. Suratu wa picha yake, an yaqra at-talibu wa sheikhu yasma'u, mwanafunzi asome na shekhe anasikia. Sawaan qaraa at-talibu, ni sawa sawa mwanafunzi kasoma, au qaraa ghairuhu, au kasoma mwanafunzi mwingine, wa huwa yasma'u, na huyu mwanafunzi wa pili anasikia. Wa sawaan kanat alqira'atu min hifdhin, ni sawa sawa kwamba kisomo hicho kimetokana na kumbukumbu za kichwa cha mtu, au min kitabin, au zimetoka kwenye kitabu. Wa sawaan kana sheikhu yutabi'u lilqari'i, ni sawa sawa kwamba shekhe anamfuatilia msomaji, min hifdhi, katika hifadhi yake, au amsaka kitabahu, au naye kakamata kitabu chake, huwa yeye, au thiqatun, au mwaminifu, ghairuhu, mwingine yoyote, zote zitakuwa ni namna moja tu hizo. Hukmu riwayati biha, hukmu ya kupokea kwa njia hii ya alqiraati ala sheikh. Ariwayatu bitariqi alqiraati ala sheikh, kupokea hadithi kwa njia ya kumsomea shekhe, riwayatun sahiha, Ni mapokezi sahihi bila khilafin, pasina mzozo wote, fi jamii suwari almadhkura, katika namna zote zilizotajwa, illa ma hukiya an ba'dhi, isipokuwa lilosimuliwa kutoka baadhi ya watu, man la yu'taddu bi, wasio zingatiwa, min almutashaddidina, katika watu wenye kukaza misimamo au wenye misimamo mikali. Piga mstari mutashaddidina. Inaonekana wazi katika kila tabaka na kila jamii walikuwepo watu mutashaddidina, watu ambao hii dini wanaipenda lakini wanaweka misimamo mikali, wanakaza sana. Zama hizo walikuwepo na sasa wapo, na nyinyi mnawajua watu mutashaddidina ni watu wa aina gani. Yeye kila kitu haramu, kila kitu batili, kila kitu hakifai, kila shekhe akiwa kidogo tu hajamfurahisha hafai, finari jahannama, kila bunari. Yani anakuwa namna hii, anafika mahala anajiona peke yake ndo katakata, kila aliyekoga bado ana nongo, yeye tu ndo alotakata. Ndio tashaddudi imo katika dini. Sasa wakitokea watu namna hiyo, unamsikiliza alafu kisha kumjua basi unamwacha kama alivyo, kama hapa niliposema. Rutubatuha, daraja lake, ukhtulifa fi rutbatiha ala thalathati aqwalin, kuna tofauti juu ya daraja lake katika kauli tatu. Musawiyatu lisamai, wengine wanasema sasa na kusikiliza. Ruya an Malik wal Bukhari, msimamo umepokewa kutoka Imam Malik na Bukhari, wa mu'dhamu, na wengi ulama al-Hijazi, wanazuoni wa Saudi Arabia, wal Kufa, na Kufa katika Iraki. Adna mina samai, chini kidogo ya kusikiliza. Ruya an jamhuri ahli al-mashriqi, umepokewa na walio wengi katika watu wa upande wa mashariki Arabuni, wa huwa sahihu, na huo ndio mtazamo sahihi. A'la mina samai, wangesema ni daraja juu kuliko kusikiliza. Ruya an Abi Hanifa, umepokewa kwa Abu Hanifa, wa Ibn Abi Dhib, na Ibn Abi Dhib, wa ruya an Malik, na pia umepokewa kutoka kwa Malik. Kwa hivyo tia tiki namba 2, adna mina samai, namba 2 ndio ipe tiki, ndio msimamo wa walio wengi. Kasema wa huwa sahihu, yeye kausahihisha msimamo kwamba hii ya pili itakuwa si sawa na ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo shekhe ndo anayesoma, wewe unasikiliza. Hii ya pili unasoma wewe, shekhe anafanyaje? Anasikiliza. Ile ya kusoma shekhe ukasikiliza wewe ndio daraja la juu kuliko ile ya kusoma wewe akasikiliza shekhe, kwa sababu kosa lako wewe katika kusoma linakuwa kubwa kuliko kosa la shekhe, kwa sababu shekhe ndo alopokea, ndo mwenye ile elimu. Kwa hivyo kawaida, na shekhe anaweza kuwa hajasikia vizuri, umenifahamu? Ukiwa hujasikia wewe vizuri, tatizo haliwi kwa shekhe, lakini ikiwa shekhe hajasikia vizuri, tatizo linakuwa vile vile katika hadithi, kwa sababu yeye ndo anatakiwa kusahihishe. Kwa hivyo ina maana ile ya kusoma shekhe ukasikiliza ndio yenye nguvu kuliko ya kusoma wewe akakusikiliza. Akumbukeni tena mambo ya tuliosoma chuoni. Ukishajua irabu vizuri, alafu ukasoma kijuzuu cha amma ukamaliza chote, kule msafuni mara nyingine unapewa nafasi unasikilizwa. Hebu soma. Ile mwalimu wako anakusikiliza, hapo tazama vizuri, pana shadda hapo, hapo pana mada vuta, anakureke. Mwingine anakusomesha aya moja moja mpaka unamaliza msahafu. Mwingine anakusikiliza. Mwingine anakusomesha juzuu 15 tu, halafu zilizobakia anakusikiliza tu mpaka mwisho akikuona umechanganya vizuri. Kwa hivyo zote ni njia hizo anazieleza. Alfadhu ladai, matamko ya kuwasilisha. Alahwatu, lilo la tahadhari zaidi. Ahwatu ni la tahadhari zaidi. Useme qara'tu ala fulanin au quria alayhi, nimemsomea fulani au kimesomwa juu yake, wa ana asma'u, na mimi nasikia, fa aqarra bi, akali nini, akalithibitisha. Utumie maneno hayo, usiseme sami'tu, nimemsikia, kwa sababu wewe ndio uliosoma, yeye ndio alokusikiliza. Tena utasema nimemsikia vipi? Nasema nilisoma akanisahihisha, au nilisoma akanikubalia, au ilisomwa akakubali na mimi nikasikia. Uaminifu katika kupokea hadithi na kunukuu mambo ni kitu muhimu sana. Inaonekana hao wamechukua formula za upelelezi. Askari wanapokuja kwenye tukio lazima useme wewe umelishuhudia tukio? Mimi sijalisikia, sijalishuhudia nini? Tukio. Usije ukawa kama yule mzee wetu ule utani wa nyumbani ule wa Pemba. Sasa mtu kama hivi hawezi kuwa yeye ni makbulu riwaya, kwa sababu hana uhakika na kile anacho kisema, anazungumzia imaginations tu. Lazima aeleze kitu anachokijua vizuri. Mwalimu, si mlitutania sana yake? Mlitutania sana bwana, tuacheni bwana, tujifarague na sisi wakati wetu. Kwa hivyo ni vizuri aelezee kitu kwa uhakika kabisa, sio anaelezea kitu kwa magutu magutu hivi, kwa kudhani dhani. Umenifahamu? Katika hadithi ni kama ushahidi wa polisi, ueleze kitu sawa sawa. Nilimuona fulani na mke wa fulani ansukasuka kwenye mayugwa. Ansukasuka kwenye mayugwa ndio nini? Hujaeleza kitu, eleza mtaimbo ulipokuwa unaingia vizuri. Umeona nini wewe? Ndio ushahidi wa kimahakama. Kwa hivyo na hadithi asieleze kitu kwa kubahatisha bahatisha, aeleze kitu kwa uhakika.
Hiyo ndio wanaieleza katika alfadh. Hilo la tahadhari. Wayajuzu, na inafaa biibarati samai, kwa maelezo kusikia, lakini muqayyadatan, yakifungwa bilafdhi alqiraati, kwa tamko la kusoma. Kahadathani qiraatan alayhi, kanisimulia kwa kumsomea. Yale maneno yajitosheleze, kanisimulia, kanihadithia, lakini kwa kumsomea. Ile qiraatan alayhi, kwa kumsomea, ishafafanua namna ipi umepokea hadithi. Kwa mfano ukasema fulani nimekula chakula nyumbani kwake kwa kunialika. Ukisema kwa kunialika, ishajulikana kwamba ukwenda kudoea pale. Lakini ukisema tu nilikula nyumbani kwake chakula, inawezekana ulidoea tu ukaingia ghafla wala hujaalikwa. Kwa vile kwa kunialika ushafafanua kwamba ulikula kwa namna ipi. Tumefahamiana? Nimekula pesa za fulani kwa kunilipa kazi yangu au kwa kunigaia mwenyewe. Sasa yale maneno ya mbele yanafafanua. Kwa sababu hadathana qira'atan, katusimulia kwa kusoma kwake. Na ashai'u alladhi alayhi kathiru min almuhaddithina, lililoenea ambalo linafuatwa na wengi wana hadithi, itlaqu lafdhi akhbarana faqat duna ghairi, kwa kutumia neno akhbarana linatosha pasina kutumia neno jingine. Ukisema akhbarana maana yake katupa habari, hata kama tumesoma kwake halafu yeye akathibitisha nayo ni habari. Hiyo ndio daraja ya pili sasa ya upokeaji wa katika mitindo. Ya tatu alijaza tu. Taarifuha alithnu biriwaya, ijaza maana yake kuruhusu, kuruhusu mapokezi. Alithnu kuruhusu, biriwaya mapokezi, lafdhan kwa matamshi au kitabatan au kwa maandishi. Uweza kutamka kwamba nimekuruhusu upokee riwaya zangu, au ukamwandikia barua pokea riwaya zangu. Hata kama mimi sipo, ukikuta kitabu changu nukuu, kopi, nenda zako. Suratu picha yake, an yakula sheikhu li ahadi tulabi, shekhe amwambie mmoja wa wanafunzi wake, ajaztu laka, nimeruhusu kwako, antarwia, kupokea ani kutoka kwangu Sahih al-Bukhari, Sahih ya Bukhari. Wakati ulikuwa bado haijachapishwa, ilikuwa inapokewa mkono kwa mkono. Na kama mnakumbuka zamani vitabu vingi vilikuwa vinaandikwa kwa mkono. Unakwenda kwa mtu unaazima kitabu chake na wewe unakiandika. Kama zamani skuli ilikuwa mfano siku umeumwa wewe kinzima ukwenda, si unaomba mabuku ya wenzio alafu unakopia madaftari unaandika nyumbani. Na mara nyingi unatafuta mtu ambaye ana mwandiko mzuri, sio kama mimi. Mimi ilikuwa watu hawazimi madaftari yangu. Wakati mwingine nazifahamu mwenyewe, mpaka mwalimu ananiita njonjo, hapa umeandika nini hapa? Wewe utakuwa daktari wewe. Naambia si daktari. Yaani naweza nikakuandikia mimi hati ukahuone sasa nimeandika nini. Wewe nimelipeleka tu. Na wanasema asili yake watu ambao hawana hati nzuri ni wale watu wanaofikiri sana. Yaani wakati unaandika wewe unakuwa kwenye fikra nyingine, unaandika tu kwa kuwa unafikiri sana. Na aghlabu watu wenye hati nzuri wanakuwa wazito wa kufikiri. Ndio anatia nakshi pale na nena ane kitango pepe ta chita chita. Wanavyosema mimi sina uhakika sana, sijafanya uchunguzi wa kutosha. Isiwe na mponda mtu mwenye hati nzuri, lakini nafasi ya kuremba remba tulikuwa tunawachia wanawake tu zamani. Mwalimu Tulikuwa tunawachia wanawake tu kuremba. Sema na mwanamke akiwa na hati mbaya sema huyu ana hati za kiume. Na mwanamume akiwa ana hati nzuri ambao huyu ana hati za kike. Ndio tulivyokuwa zamani. Sijui sasa yenyewe mko vipi skuli huko, sijui. Mimi nazungumzia ya zamani. Unakumbuka Amari? Ndio tulivyokuwa tunakwenda. Kila mwanamume ana hati mbaya kama sura yake. Wala hati nzuri. Haya bwana. Kwa hivyo ajazu antarwi anni sahih al-Bukhari. Nimekuruhusu pokea kwangu Sahih al-Bukhari. Anwa'uha, aina zake. Al-ijazatu anwa'un kathira. Kuruhusu kuna aina nyingi. Saadhkuru minha khamsata anwa'in. Nitataja katika hizo aina tano, wa hiya nazo ni hizi zifuatazo. Aniujiza sheikhu muayyana li muayyanin. Shekhe ajuzishe kitu maalum kwa mtu maalum. Kwamba nakuruhusu kitabu fulani wewe mtu fulani. Sio kila mtu. Kamruhusu mtu maalum kwa kitu maalum. Kaajaztuka, kama nimekuruhusu wewe Sahih al-Bukhari, ukopie kwangu Sahih al-Bukhari tu. Wa hadha naw'u ala anwa al-ijaza. Na hii ndio daraja ya juu kabisa ijaza al-mujarrada ani munawala, ambayo imepukana na kukabidhiana. Hakukabidhi kitu, kakupa tu ruhusa, nenda kachukua kitabu changu, kikopi, kifanyie hivi, kifanyie hivi, basi wewe tu, lakini kitu maalum kwa mtu maalum. Nakumbusha tena mambo ya skuli. Wakati mwingine mwalimu anakuwa kachoka kuandika, na zamani darasa ana madarasa manne matano anafundisha, kila mahala akaandike notice kwenye ubao, kila mahala akaandike notice kwenye ubao. Akifika darasa fulani kishachoka, anampa mtu tu daftari, anamwambia hebu andika. Au anachukua daftari la mmoja mwanafunzi wa darasa fulani, anampa mwanafunzi hodari anayeandika vizuri darasa lile, bwana hebu andika hizo ubaoni. Yule mtu mwenye khati nzuri anakwenda anaandika pale ubaoni, mwalimu kakaa kitako sababu barabara. Hapo tazama vizuri, litazama vizuri neno haliandikwi ipo spelling, angalia spelling. Mwalimu kakumbuka huyo kazi zake hizo. Wanakupunguzia wale kazi.
Tumefahamiana eh? Kwa hivyo hiyo nayo inapatikana. Aniujiza muayyan, lakini mwanafunzi maalum na kwa mambo maalum. Sio kila mwanafunzi unampa andike tu. Na wengine anakuwa hodari kwenye jambo fulani, si hodari kwenye jambo fulani. Kwa hivyo unawajua wale ndio unawapa zile kazi. Kwa hivyo aruhusu kitu mtu maalum kwa kitu maalum. Ya pili, aniujiza muayyanan bighairi muayyan, amruhusu mtu maalum kwa kitu kisichokuwa maalum. Kani anamwambia wewe fanya, andika chochote kutoka kwangu. Kama yule mwandishi wa rais au mwandishi wa makamu wa rais, anakuwa lolote lile la rais linalotokea pale, kasema, kaambiwa, madhali yupo, anafanyaje? Anaandika, alafu mwisho anamfuata, bwana, ziara yako leo yote nimeandika mambo haya. Tena rais sasa, hili litoe, haina haja kulipeleka kwa watu, hili litoe, hili litangaze, hili liandikie, hili, anamueleza. Ndio kama mimi hapa najisemea mambo chungu zima, mwisho namwambia yule, hii kidogo kata. Mnifahamu kama ile nimesinzia kidogo nini, usitoe ile kata eh? Usije wakasema tunawatania wazee wetu wametuzaa wale. Ala kule hali. Kwa hivyo unaweza kuruhusu kitu maalum kwa mtu maalum. Ka ajastu, kama vile mfano kusema ajastu ka riwayata masmuati, nimekuruhusu wewe tu upokee kila kinachosikika kutoka kwangu. Hii ujamaa anakuwa na library ya yule mtu mambo yote yanayotoka kwangu yaandika, alafu baadaye wanafanya mchujo. Aniujiza ghaira muayyanin bighairi muayyanin, aruhusu asiye maalum kwa kisichokuwa maalum. Ka ajastu ahla zamani riwayata masmuati, nimewaruhusu watu wote walioishi zama zangu wapokee chochote kinachotoka kwangu. Lakini hii mbaya sana, mbaya sana, kwa sababu ulioishi katika zama moja nao wengine watakuwa korofi, wengine hawakupendi, wengine watakuandikia uongo mambo. Hii ni general, ina hatari zake, hasa ukishakuwa mwanachuoni mkubwa. Tumeelewana eh? Mtu maarufu, lakini ipo pia. Namba 4, aniujiza bimajhulin limajhulin, aruhusu kwa asiyejulikana kwa kisichojulikana. Ka ajastuka kitaba sunani, nimekuruhusu katika kitabu cha sunan. Wa huwa yarwi adada mina sunan, wakati kuna vitabu anavipokea chungu zima vya sunan. Kuna sunan wa Abi Daudi, kuna sunan Tirmidhi, kuna sunan Ibn Majah. Au ajastu li Muhammad bin Khalid ad-Dimishqi, au nimemruhusu mtu mmoja tu Muhammad bin Khalid ad-Dimishqi. Wa hunaka jama'atun mushtarikuna fi hadha al-ismi, wakati kuna kundi la watu wanashirikiana katika jina hili la Muhammad bin Khalid ad-Dimishqi. Hii ina hatari kidogo, kwa sababu umeruhusu watu wengi kwa vitu vingi wasiojulikana na visivyojulikana. Pata sote unaweza ukaingiziwa vitu ambavyo havimo. Na ya tano, alijazatu lilmadumi, kumruhusu asiyekuwepo. Fa imma an takuna tab'an limawjudin, awe anafuata kwa aliyepo. Kajastu li fulani waliman yuladu, kama vile nimesema fulani nimemruhusu na atakayezaliwa na yeye, kama inavyokuja kwenye wakfu na wasia kwamba wakfu huu ni wa ukoo wangu na watakaozaliwa na ukoo hawapo wakati ule, lakini ushaandika. Na ndio mara nyingi watu wanakwenda kuukuta wakfu uliandikwa na mababu zao huko. Hiyo nayo inakuwepo. Wa imma an takuna limadumin istiqlalan, au aliyekuwepo asiyekuwepo anayejitegemea. Kajastu liman yuladu li fulani, kama nimejuzisha kwa atakayezaliwa na mtu fulani peke yake, lakini sio yeye fulani, huyo atakayezaliwa ndo nimemruhusu. Kwa hivyo zote zinapatikana hizo. Hukmuha, sasa hukumu ya aina hizi zote tano. Ama nau alawwal, ama aina ya mwanzo minha, katika hizi tano, fasaihu, ndio sahihi alladhi ala aljamhur, walio na wengi wanazuoni, wastaqarra alayhi alamal, nimetuama juu yake amal jawazu riwayati, kufaa kupokea wala amal bia na kuifanyia kazi. Ndio kauli iliyotuama iliyotulia kwa wanazuoni kwamba ile aina ya kwanza haina matatizo. Waabtalaha jamaatu min ulama, lakini wako wanazuoni vile vile makundi wamekataa, wamebatilisha. Wa huwa ihda riwayataini an Shafi, na hii ni moja katika riwaya mbili za Shafi. Imam Shafi kuna wakati kakubali, kuna wakati kakataa. Wa amma baqiyatu anwa'i, ama zilizobakia zote, fal khilafu fi jawazi ashaddu wa aktharu, mzozo juu ya kufaa kwake na kutokufaa ni mkali na ni mwingi. Wa ala kulli hali, na kwa hali zote, fatahamulu wa riwayatu bihadha tariqi ya ijaza, kwamba kupokea, kubeba na kupokea kwa njia hii ya ijaza, tahammulun hazilun, ni upokeaji uliokonda mwembamba. Hazilun ni mwembamba, umekonda, yanakusudia mwepesi. Ma yambaghi tasahulu fi, haitakikani kufanya uzembe ndani yake. Ikiwa mtu kapokea kwa njia hizo za ijaza, uchunguze chunguze, mengine yanaweza kuwa ni mabovu mabovu, hayana uhakika. Alfadhu ladai, matamko ya uwasilishaji huu, alula an yakula, ya mwanzo aseme hivi, au alaula, alaula lilo bora aseme ajaza li fulanun, karuhusu kwangu mtu fulani.
Wayajuzu, na inafaa biibarati samai wal qiraati, kwa maelezo kwamba nimesikia au nimesoma, lakini muqayyadatan, kifungwa, mithlu hadathani ijazatan, kanisimulia kwa ruhusa yake, au akhbarani ijazatan, au kanipa habari kwa ruhusa yake. Istilahu almutaakhirina, mapatano yaliyokuja mwisho, ambaana, katupa habari. Wakhtarahu sahibu kitabi alwijaza, na amechagua matumizi haya mtu mwenye kitabu kinaitwa Wijaza namba 1, kamwelezea huwa Abu al-Abbas al-Walid bin Bakr al-Ma'mari, wasmu kitabihi al-kamil, na jina kamili la kitabu chake Alwijaza fi tahriri al-ijaza. Huyo kairuhusu. Almunawala, aina ya nne ni munawala, kukabidhiana au makabidhiano. Anwauha, almunawala nawani, makabidhiano yako namna mbili. Makrunatun bilijaza, yaliyoambatana na ruhusa, wa hiya a'la anwa'i lijazati mutlaqan, na hii ndio daraja ya juu ya kujuzisha kwa vyovyote vile. Wa min suwari, na katika picha zake, an yadfa sheikhu ila talibi kitabahu, shekhe amkabidhi mwanafunzi kitabu chake, wa yakula, unamwambie hadha riwayati, haya ni mapokeo yangu, an fulani, kutoka fulani, farwihi anni, na wewe yapokee kwangu. Thumma yubqiyahu ma'ahu, kisha mbakishie kitabu hicho nacho, tamlika, na kwa kummilikisha, au i'aratan, au kumwazima, liansakhahu, ili akikope. Hiyo ndio munawala wa kwanza, kwamba kitabu shekhe kakiandika akatoe fotokopi anampa mwanafunzi au akaandike. Zamani ilikuwa ni kuandika, hakuna fotokopi. Namwambie hizi nimezipokea na wewe nakukabidhi. Munawala, makabidhiano na ruhusa humo humo ndani. Siku hizi hatumiki sana mambo haya, tunasoma kwa sababu unapokwenda kuzichambua hadithi utayakuta yote. Hukmu riwayati mujarradatan anil ijaza, iliyoepukana na ruhusa. Wa suratu, na picha yake, anayadfa sheikhu ila talib, shekhe amkabidhi mwanafunzi kitabu chake, mukhtasiran ala qawli hadha samai, afupishe kwa kumwambia tu hizi hadithi zangu, haya ni mambo nimeyasikia, ampe, lakini hamwambii nimekuruhusu ukayapokee. Pengine nampa muhifadhie, bado haijaamulika kuwa kapokee. Kwani mtu akikwambia shilingi 10,000 kakugaia, au kakwambia uitizame pengine, au unamuona anakwenda chooni alafu katoa pochi kaambia kamata, alafu anakwenda zake. Sasa kamata hiyo maana yake nini? Nikirudi chooni unipe mwenyewe au kamata chukua kilichomo? Bado haijafafanuka mpaka mwambie nimekuruhusu, pokea, chukua. Au iwe kuna mazoea huko mwanzo ya kupeana. Kama hakuna mazoea unatafsiri vipi? Ngumu. Kwa hivyo haitoshi. Hukmu riwayat biha, hukumu ya kupokea kwa njia ya munawala. Ama almakruna bilijaza, ama makabidhiano yaliyoambatana na kuruhusu, fatajuzu riwayatu biha, inajuzu kupokea. Wa hiya adna martabati min samai wal qiraati ala sheikh, na hii ni daraja ya chini kuliko kusikiliza na kuliko kumsomea sheikh. Wa ama almujarradatu anil ijaza, ama ile ambayo haina ruhusa, fala tajuzu riwayatu biha ala sahih, itakuwa haifai kupokea kwa kauli sahihi. Pengine anataka kutunza tu uzihifadhi, au pengine atamtuma mtu aje achukue kwako. Alfadhul adai, watu wa vijijini wanazo tabia hizo, wanafahamu vizuri. Anaweza kuwa mtu kashuka kwenye gari alafu kautua mzigo kwenye baraza yako, manake kakukabidhi au kataka kauweka tu, anakwenda kujiandaa kuja kuchukua. Kwa tabia za watu wa shamba. Kwa mfano ile gari vijijini, ile gari inakuja ndo pale inapopaki, kashusha magunia yake mawili au mizigo yake miwili kaiweka barazani kwako, pa mzigo nimeweka mzigo hapa jirani Alafu anakwenda zake, maana yake anakwambia uchukue au nihifadhie, nikirudi nitakuja kuchukua mwenyewe. Kwa kawaida. Kwa hivyo kwa kuweka tu mzigo pale bado hajakuruhusu kutumia na uruhusiwi hata kufungua ukajua kilichomo mle ndani. Kwa hivyo desturi zitaamua ziko vipi zile desturi pale mahala katika upokeaji wa hadithi namna kama hiyo. Kwa hiyo lazima uiumize akili yako katika kuvuta nini, kuvuta picha. Haya, kwani wewe ni paka kile kinachowekwa mbele ule? Alfadhul adai, matamko ya kukabidhi. Alahsanu, ilo bora ni yakula aseme na wala ni kanikabidhi, au na wala ni wa ajazali, au kanikabidhi na kuniruhusu. In kanat munawalatu, ikiwa kule kukabidhiana makrunatan, kumeambatana bilijaza na ruhusa. Wayajuzu, na inafaa biibarati samai, kwa maelezo ya kusikia, walqiraati, na kusoma, muqayyadatan, kwa kufunga. Mithlu hadathana munawalatan, katusimulia kwa makabidhiano, au akhbarana munawalatan wa ijazatan, au katupa habari kwa makabidhiano na kwa ruhusa. Hizo nazo ni njia za kuelezea. Kifupi nimekwambieni katika kupokea hadithi, maneno gani yametumika wakati anakukabidhi zile hadithi ndio yanayoamua. Tumefahamiana eh? Mtu anasafiri anakuletea funguo za nyumba yake. Eh bwana, mimi nasafiri, niangalizie nyumba yangu. Unaangalia vipi? Kwa kuingia ndani au kwa kubaki nje?
Lakini zile funguo anakupa kwa sababu gani? Kwani hawezi kuondoka nazo? Desturi inaamua vipi? Lawyers nyempo, desturi inaamua vipi? Desturi inaamua kama kuna emergency mle ndani, kitu kinaungua, kuna moto, kuna zogo limetokea si la kawaida, ndio unakwenda unafungua kwa ajili ya kuokoa, lakini si kwamba ufungue utumie nyumba. Ndio desturi zinavyoamua katika munawala, makabidhiano. Haya, tuchukue mambo ya skuli yale. Mtu anatoka mfano anakwenda zake chooni, alafu kakukabidhi daftari lake na kalamu, nakwenda chooni. Alafu wewe umehitaji karatasi nyeupe moja mle, unachomoa bila kumsubiri akarudi. Aje mwenyewe ndo pale katikati. Kawaida sisi tunavuta katikati pale, na unavuta zote mbili, maana ukichomoa moja ile ya pili lazima itoke. Haiwezi kukaa tena. Ukichachana moja ya pili itakuwa haigandi. Zinatoka mbili. Ndio zamani tukifanya. Lakini si mpaka umuombe. Akirudi akikuta moja imechomolewa katika karatasi zake. Zamani kwa karatasi 50, alafu na mabuku ya karatasi 100, kuna 25, So tunahesabu ile, unakwenda unazihesabu sasa, do kashachomoa karatasi moja, Bila ruhusa. Kwa hivyo makabidhiano peke yake hayajaambatana na ruhusa, hayatoshi kutafsiriwa kuwa ni ruhusa. Labda iwe kuna mazoea hayo, tutafsiri kwa mujibu wa mazoea. Kwani hata katika biashara ndio hivyo. Ukifika mfano panapouzwa kahawa, alafu ukakaa kitako pale, anakutafsiri vipi yule muuza kahawa? Unataka kahawa? Ndio anapokutafsiri, ni lazima umwambie. Lakini inategemea, siku hizi kuna vijiwe wanapiga porojo watu sana, bila anaweza kukaa kitako mtu hanunui kahawa. Yuko tu kakaa kitako pale anapiga porojo. Na kuna mmoja alikuwa mtu porojo sana, akifika kama hajapewa kahawa hasemi. Siku hiyo kakaa, mbona uko kimya mzee? Asema hamjatia mafuta. Ampe kikombe kimoja, shamba kikombe na anaanza porojo. Haya bwana. Kwa hivyo hizi nyingine zitategemea na desturi za maeneo yanavyokwenda mambo. Alkitabatu, maandishi, suratu wa picha yake, an yaktuba sheikhu masmu'ahu, shekhe aandike alichokisikia katika hadithi, lihadhirin, kwa aliyepo, au ghaibin, au kwa mtu hayupo, bikhatihi, kwa khati yake, au amrihi, au amri yake, aseme hebu andikeni kitu fulani, amwambie mwanafunzi aandike, si lazima aandike yeye, anaweza kaandika yeye au kwa amri yake. Anwauha, aina zake, wa hiya nauani, namna mbili nayo, maqrunatun bil ijaza, iliyoambatana na ruhusa, ka ajaztu kama katabtu laka, kama akimwambia nimekuruhusu kupokea nilichokuandikia, au ilaika, ulichokiandika kwako, wa nahwi dhalika, na mfano haya. Mujarradatun anil ijaza, iliyoepukana na ruhusa, ka an yaktuba lahu ba'dha la hadithi, kama vile akimwandikia baadhi ya hadithi, wa yursilaha lahu, na akazituma kwake, wala yujizahu bi riwayati, lakini hamruhusu kuzipokea. Kamwandikia pengine anamfahamisha tu, wewe uliuliza swali fulani, kuna hadithi hizi hapa zinajibu swali lako, lakini hajamwambia pokea. Hukumu riwayati biha, hukumu ya kupokea kwa mtindo wa kuandikiwa. Amma almaqrunatu bilijaza, ama iliyoambatana na ruhusa, fariwayatu biha sahiha, mapokezi yake ni sahihi. Wa hiya fi sihhati, nayo katika usahihi, wal quwwati, na nguvu, kalmunawala almaqruna, sawa na makabidhiano yaliyoambatana na ruhusa. Wa amma almujarradatu anil ijazati, ama iliyoepukana na ruhusa, famana arriwayatu biha qaumun, wamezuia kupokea kwa mtindo huu baadhi ya watu, wa ajaza akharuna, na wengine wameruhusu. Wasahihu, na lo sahihi, aljawazu, kuruhusu, inda ahli hadithi, kwa watu hadithi, liishariha, kwa kuleta hisia kwake, bimaana lijaza, kwa maana ya ruhusa. Itakuwa ndio yale kama akakwambia kakuruhusu, akikuandikia maana yake vile vile kakuruhusu. Swala jingine linakuja, hal tushtaratu albayinatu, je, unashurutishwa ushahidi liitimadi alkhati, kwa kuitegemea hati? Yani kwa mfano umeandikiwa we hadithi, halafu we huna hakika hadithi hizi kaziandika shekhe fulani, lazima aje mtu ashuhudie au toe ushahidi kwamba hii ni hati ya mtu fulani. Maana zamani ilikuwa tabu sana kujua kuwa hii imetoka kwa nani, imetoka kwa nani. Anaweza kuiandika mtu mwingine akadanganya akaandika jina tu pale na nini. Sasa ili ujue kwa hizi zimeandikwa na mtu fulani, si lazima upate ushahidi? Je, unatakiwa ushahidi wa aina gani? Haya mambo yenu tena maloya, iwe authentic document ile. Ile document itakuwaje authentic? Kuna receipt. Kama hii mfano siku hizi watu wanauziana, si lazima uende kwa shehe haigongwe sijui kuna muhuri gani na muhuri gani, zile ndo authenticity. Ule uhakika wa ile document yenyewe, sio vikaratasi tu vya kuandikiana hivi. Sasa hivi katika nchi zilizoendelea mpaka talaka ya kukaa tukachukua karatasi A4 ukamwandikia mke wangu Mafunda binti Mtwana, kuanzia leo talaka zako tatu hizi uka kwenu. Hayapo tena sasa hivi hayo. Tumefahamiana? Hayapo Hayapo tena. Sasa hivi katika nchi zilizoendelea ukishaoa unakabidhiwa kitabu kirisi cha risiti. Zimo risiti hizi tatu za talaka. Na panakuwa na kopi sasa pale chini. Ya moja kwa moja imeunganishiwa. Ukiandika kwenye ukinyofoa ile huko chini utakuwa imebakia ile kopi yake. Kwa hivyo unamkabidhi ya kwanza, anakwenda kwao. Ukimrejea unaonesha pale kitu, kuna sehemu ya kuonesha kwamba karejewa. Ya pili ikimalizika tatu, ngome imekwisha. Na vile vinakaa nani asili yake vinachukuliwa huko kwenye mahakama ya kadhi. Sisi hapa bado tuko hivi vitu, mitalaka ya mdomo tele. Mimi wakati wa vipindi vya maswali na majibu, asilimia kubwa ya maswali yanokuja ni ndoa talaka, ndoa talaka, ndoa talaka, ndoa talaka, mengi kweli kweli.
Hata katika ugonjwa unaweza ukaolewa, sijui ukapata ugonjwa.
Mashaka, maswali yanakuwa namna hiyo tele, mengi kweli kweli. Mpaka kuna watu sasa hivi wamekoshaanzisha jambo la ajabu, kila wakiwa na kesi zao kwenye mahakama za makadhi au kwenye ofisi ya mufti, wanataka nende mie niwasaidie, ati niwatetee. Sasa mimi nakwenda kusaidia, mimi wakili, mimi si wakili bwana. Mimi kazi yangu kufundisha. Lakini mtu anataka ile nguvu yangu mimi kwa sababu ananiona naelezea vizuri. Na inaonekana upo udhaifu vile vile katika kufundisha mambo haya. Lile gap, au watu wanaojua hawafanyi kazi hizi au hawapewi fursa kufanya kazi hizi. Kwa matokeo yake kila mtu akipata tatizo sema umemsikia shekhe fulani, bora nenda kwa yule. Umemsikia shekhe fulani. Yanakuja sasa mambo yanasongamana. Lakini tuna mashaka makubwa, tunatakiwa tubadilike kweli kweli. Tubadilike, pawe na risiti ya talaka. Talaka ipo, lakini haijawa activated. Nafikiri ipo risiti ya talaka, lakini hazisimamiwi vizuri.
Nafikiri lazima mtu kiacha kwa mdomo kathibitishe
Ndio, lakini ngapi zinakwenda kuthibitishwa huko?
mpaka mtu akitaka kuolewa.
Mbona mtu akioa mnajua vya kumkabidhi, kile hamumkabidhi, pengine mnamkabidhi vizuri tu. Joho mnamtafutia la elfu ngapi sijui. Kilemba Vile wananunua viatu, suti, hayo yote kutafuta kitabu tu cha talaka tatu. Mnashindwa kutengeneza majoho yanayotengenezwa kila siku viwandani ya malaki. Haya bwana, twendeni. Kwa hivyo hiyo nayo ni changamoto. Tunaisema kama changamoto, ni changamoto kwetu sote, si kwa watu fulani fulani tu. Haya basi, hal tushtaratu albayinatu liitimadi alkhati? Je, inashurutishwa kuwepo ushahidi kwa kuitegemea hati hii kwamba ni ya fulani katika ile kitaba Kaziandika. Aliandika ndio kweli yeye. Ishtarata ba'dhum albayinata ala alkhati, baadhi yao wameshurutisha kuwa na ushahidi juu ya hati hiyo. Wadau wakadai anna alkhata yushbihu alkhata, kwa sababu hati inaweza kufanana ya mtu mmoja na mtu mwingine. Wa huwa qaulun dhaifu, kauli ni dhaifu. Wa minhum man qala, wako yakfi ma'rifatu almaktubi ilayhi, inatosha tu yule aliandikiwa kujua khata alkatibi, hati ya mwandishi. Yule aliandikiwa ajue kwamba hizi ni za shekhe wangu. Lianna khata alinsani la yushbihu bighairi, kwa sababu hati ya mtu haifanani na mwingine. Tia ndani mabano, si kweli hati zinafanana bwana. Itende mabano. Waliosema mwanzo hati zinafanana wako kweli, ziko hati zinafanana bwana. Unaweza kuchanganyikiwa. Wa huwa sahihi, wanasema hii ndio kauli sahihi. Alfadhu ladai, matamshi ya kukabidhi. Atasrihu bilafdhi alkitaba, kusema wazi kwa tamshi la uandishi. Ka kaulihi kataba ilayya fulanu, aseme yule aliyepokea hadithi hizi nimeandikiwa na fulani, aseme hivyo, asije akasema nimezipokea kwa fulani tu, italeta utata. Umezipokea, ulimuona, ulimsikia wapi? Ana kwa ana mlionana? Sasa sisi kuna mashekhe duniani tumekutana nao ana kwa ana. Hakuna mashekhe tumewasikia tu kwenye vyombo vya habari, wengine tumewaona kwenye TV, wengine tumewasikia tu kwenye redio. Hatujaona nao ana kwa ana, ingawa tulifika katika maeneo waliopo, wakati tupata bahati ya kuonana nao ana kwa ana. Kwa hivyo huwezi kusema fulani nimemsikia kanambia, lazima useme umemsikia vipi, umemuona vipi, sababu elimu hizi zinataka uaminifu katika kutoa zile taarifa. Kama ushahidi wa mahakamani. Alfadhu ladai, matamko ya kuwasilisha. Atasrihu bilafdhi alkitaba ka qawlihi katabtu kataba ilayya fulan, au litianu bilafdhi samai, au kuleta tamko la kusikia, wal qiraa na kusoma, lakini muqayyada, limefungwa. Ka qawlihi, kusema hadathani fulanu na akhbarani fulanu kitabatan, fulani kanihadithia au kanipa habari, lakini kwa njia ya maandishi. Ukisema hivyo itafaa kuonesha njia iliyotumika ni njia ya maandishi. Al-i'lamu, kutangaza. Suratuhu an yukhbira shaykhu taliba, picha yake ni shekhe kumpa taarifa mwanafunzi anna hadha alhaditha, kwamba hadithi au hadha alkitab sama'u, kinasikika kutoka kwake.
Hukumu riwayatu bi, hukumu yake ikhtalafa ulama fi hukmi riwayati bil ilami ala qawlaini, wametofautiana juu ya kauli mbili. Aljawazu kufaa, kathiru min ashabi alhadithi wal fiqh wal usuli wanasema inafaa. Adamu aljawazi kutokufaa, ghairu wahidi min almuhaddithina, wengi katika wana hadithi wanasema hivyo, wa ghairu min wasokwa, wa huwa sahihi, na hii ndio kauli sahihi. Tia tiki anasema mwenyewe haifai hiyo kuchukua tu matangazo, lianau qad yu'limu sheikhu, kwa sababu sheikh anaweza kutangaza anadha haditha kwamba hadithi hii riwayatu kaipokea, lakini la tajuzu riwayatu li khalalin fi, pengine ikawa haifai kuipokea kwa sababu ina pengo ndani yake. Naam, ndio lau ajaza au kama angejuzisha biriwayati kwa mapokezi yake, jaza riwayatu, ingefaa kupokea. Akisema tu hadithi hii nayo, usikurupuke tu kaichukua nayo, pengine mimi mwenyewe naifanyia uchunguzi sijaikubali bado. Kwa kutangaza tu bado hajasema, kwa kutangaza tu bado hajasema kipokewe kutoka kwake, mpaka aseme pokeeni hili kutoka kwangu, au naruhusu mpokee kutoka kwangu, kwa sababu kutangaza kunakuwa na sababu nyingi. Haya, kwa mfano akisema leo nimefiwa leo, ndio maana hakuna darsa. Kawaida mtachukulia hivyo, shekhe akisema nimefiwa, maana yake hakutakuwa na darsa, mpaka aseme kwa hivyo hakutakuwa na darsa. Pengine nimefiwa lakini maskati aliokufa jamaa yangu kwa Omani. Sasa maana yake nini? Sio mpaka aseme hakutakuwa na darsa. Kwa hivyo lile neno la jumla tu halijatosha, mpaka atoe ruhusa. Kwa kutangaza tu usichukue. Na ndio maana siku hizi tuna mashaka kwa kweli. Kuna watu wanafanya darsa kwa kusikiliza darsa za mashehe wengine tu hivi vitu, au mazungumzo tu ya shekhe fulani, anashika tayari anakwenda anayafanya darsa kama vile kasomeshwa. Hatukatai, ipo faida ndani yake. Ikiwa yule shekhe kafanya darsa kama mimi sasa hivi ni public, watu wanasikiliza, basi nawe unaweza ukasikiliza ukafaidika ndani yake. Lakini si vizuri kama hujakaa kitako kwa ajili ya kusoma. Yaani kumekuwa na ujanja fulani wa watu kupenda kuiba maneno ya watu wengine, alafu wao wakazungumze yale waliochukua kwa yule mtu. Na ubaya ulioje, hawapendi kusema mmemsikia fulani kasema. Umenielewa vizuri hapo? Kuna wakati nilialikwa mahala fulani kutoa hotuba ya Ijumaa, wakaning'ang'ania, shekhe lazima uje, wamekuja kama watu 10 hivi. Mwisho ngambia mbona mmening'ang'ania sana? Sasa tunataka tuige ile mbinu yako. Kama nataka mbinu yangu, si njooni, tuna kitabu cha hutuba nikufahamisheni namna ya kufanya. Sasa kuna watu anakwenda msikitini kusikiliza hotuba ya Ijumaa, anaiga ile style ya yule mtoa hotuba pale kwenye member, na yeye akafanye kama vile. Kwa kuwa ni jambo zuri, hatuwakatazi, lakini si njia nzuri ya kujifunza. Tumefahamiana? Si njia nzuri ya kujifunza. Na sisi bara la Afrika na Asia tunaongoza hivi. Akitokea mwanasiasa fulani hivi mashuhuri anatoa mahutuba kwenye viriri majukwaa ya kisiasa, basi na wanaomunga mkono wote watamuiga yeye tena. Akifuga ndevu na watafuga ndevu, akivaa kofia na watavaa kofia, akizungumza kwa ukali na watazungumza kwa ukali, akinyosha vidole na watanyosha vidole, alimradi kazi yao kuiga, hana lake mtu. Si jambo baya sana, lakini linaashiria udhaifu wa kufikiri. Tumefahamiana? Nyerere hapa alipokuwa mwanasiasa mwenye nguvu kule Tanzania bara, watu mpaka visharubu vile wanaweka na yeye anaweka mpaka pana wao wanaweka. Wengine wakaanza kutembea na vifimbo kama yeye, yani alimradi tu wamwige. Si namna nzuri. Namna nzuri kila mtu atengeneze mbinu zake za kufikia umma, sio kuigana igana. Tumefahamiana? Marehemu Sheikh Nasoro Bachu hapa kaigwa sana, watu wengi wa kundi lake walikuwa wanamuiga yeye mpaka katika kunini, kuzungumza mpaka kushika zile sharubu. Mambo kama hayo haikubaliki kabisa kabisa. Lazima mtu achukue staili ya mtu fulani. Be yourself sir. Kuwa wewe kama wewe, acha kuiga. Jifunze tu vitu fulani vya elimu kutoka kwa mtu, lakini si lazima kuiga staili. Si lazima kuiga mtindo wa yule mzungumzaji. Sasa tunapenda kuigana, tupunguze hiyo namna kuiga. Kwenye michezo ndo usiseme tena. Akitokea mwana michezo kasuka nywele huko duniani, basi na kila mchezaji huko naye atataka asuke nywele. Akijichora tatuu la mkononi naye anataka chore tatuu. Akishusha kidogo chupi kaonekana, naye atashusha bukta chupi. Hiyo alimradi tu kuiga. Haya, turudi. Kwa hivyo al-ilamu tumeiona hiyo. Basi itajuzu. Alfadhu ladai Yakulu fil adai, aseme a'lamani sheikhi kadha, kantangazia shekhe wangu jambo kadha, aseme hivyo, au nimemsikia kwenye membari akisema kitu kadha. Hiyo ndio mtindo wake wa kuwasilisha, isionekane kuwa kakufundisha moja kwa moja. Masahaba ametufundisha sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa ala al-minbari. Unaona, nimemsikia Mtume sallam akiwa kwenye nini? Kwenye membari, ananukuu lile alilosikia kwa utaratibu alio usikia. La msingi kuwa mwaminifu zaidi katika kunukuu habari kuliko kuingiza maneno watu wakawa hawajui umeyapata vipi. Yaani mtu mmoja mimi siku moja akamwambia Sheikh Msabah, akasema mimi mwanafunzi wako lakini unijui. Nikamwambia sawa, siwezi kuwajua wanafunzi wote. Mimi nakusikiliza sana kwenye redio. Mimi sikatai watu unisikiliza kwenye redio, lakini kusema tena mwanafunzi anayenisikiliza kwenye redio halafu kwa kunisikiliza kwenye redio akajiite mwanafunzi wangu, asitaki. Kuna hatari. Anaweza kuwa siku hiyo hakunisikia mie, kasifananisha sauti. Kuna siku hiyo nimekosea kwenye redio, hakupata nafasi ya kuniuliza. Si jambo baya, lakini bora kuchukua tahadhari. Tumefahamiana? Sasa watu ndio wanapenda hivyo. Yote kheri, nia zao njema, basi Mungu awalipe. Hiyo ndio ilam tumesema. Alwasia, sasa wasia. Suratuha an yusia shekhu inda mauti, ausia shekhe wakati wa kufa kwake, au safari au kusafiri kwake, li shakhsin, kwa mtu, bikitabi min kutubi, kitabu katika vitabu vyake, alati yaruya, ambavyo anapokea. Anaumwa mgonjwa akasema, jamani mimi nikifa kitabu changu hichi basi wewe inshallah kichukue ukasomeshe yaliomo, au kakikabidhi kwa mtu fulani. Au akisafiri safari. Zamani watu wakisafiri safari ndefu wanatoa wasia. Siku hizi tumeacha sunna hiyo. Mtu anakwenda mbali, kama akenda hija zamani tu anatoa wasia. Akipata nafasi ya masomo kwenda mbali, na hasa zamani walikuwa wanakwenda kusoma maeneo ya nchi za Urusi, Yugoslavia, wapi, anakaa miaka 7 8 huko, kwa anatoa wasia. Siku hizi wasia kwenye safari imeonekana kama hauna nafasi. Ni zamani safari ni wasia, anatoa wasia mtu kwenye safari. Kwa hivyo katika safari au katika ugonjwa ambao anahofia kwamba atafariki, anaweza akatoa wasia. Kwa hivyo zinapatikana hadithi kwa njia ya wasia. Hukumu riwayat biha, hukumu ya kupokea hadithi kwa njia ya wasia, aljawazu, kufaa li baadhi salafi, kwa baadhi waliotangulia, wa huwa ghalat, asema na hili ni kosa, au masalafia wamekosea, lianau awsa lahu bilkitabi wa lam yusi lahu biriwayati, kamuhusia kuandika, hajamuhusia kupokea, kwamba bwana nakuhusia hizi hadithi zangu ziandike uzihifadhi, lakini hakuambia nakuhusia ukazifundishe. Inaweza kuwa mwanawe si mwana chuoni, anamuhusia tu azihifadhi, zikitakiwa azitoe. Kwani wasia peke yake ndio kupokea? Wasia unaweza kuwa umepewa wasia kwa kuhifadhi tu kitu. Zamani hapa palikuwa pana mambo yakifanyika, shekhe akikaribia kufa na ana wake wawili, mmoja mdogo mdogo, anamuita mwanafunzi wake mmoja, anaambia ikiwa nitakufa yule mke wangu mdogo akimaliza eda umuoe wewe. Zamani ulikuwepo wasia huo. Amari hujawahi kupewa wewe wasia huo, ukupewa na shekhe wako kwamba akiwa atakufa mke mdogo kaoe wewe? Ha? Mimi sina wawili, nikiwa nao wawili nitafanya. Kwani kuna ubaya gani? Mimi nakufa yake. Nitailinda vipi ile na mimi nakufa? Wewe namna gani bwana? Wasia uko wazi huo bwana. Anamuhusia mwanafunzi wake kwamba mimi nikifa mke wangu mdogo akimaliza eda ukaoe. Unapata tabu kweli. Hey, shekhe kaniambia hivi eh. Siku hizi moyo huo watu wanao. Eh?
Anataka asiolewe sana,
Atakasiolewe awe mtawa.
maana anaona kakurisi karisi mali, alafu huyo atakuja tena katika.
Ah, ujinga huo. Lakini na wanafunzi wengine wamepitiliza siku hizi, wanarithi kabla hajafa pia shekhe. Wanamrithi mke mdogo kabla shekhe hajafa pia wapo. Yote mawili yameharibika eh? Lakini huo nao ni wasia tunaosema, nayo ni njia eh? Allahu akbar. Adamul jawazi, kutokufaa, wa huwa sawabu, nayo ndio kupatia. Alfadhul adai, matamko ya kuwasilisha. Yaqulu awsani awsa ilayya fulanu bikadha, fulani kausia kwangu kadha, au hadathani, au kanisimulia fulani wasia kwa njia ya wasia. Alwijada, kukuta, bikasri alwawi, anakusisitiza sio wajada, wijada kwa kasri ya wao. Masdaru wajada ni chimbuko la neno wajada, amekuta au amepata. Wa hadha almasdaru, na masdari hii muwalladu, nimezalishwa, ghairu masmu'in, haijasikika min alarabi, kwa Waarabu wa zamani. Waarabu wa kongwe hawajatumia masdar ya wijada, imekuja kuzalishwa katika lugha ya Kiarabu ya baadaye, kama tunavyozalisha sisi maneno mengi katika Kiswahili kwa mujibu mahitaji ya sasa eh? Suratuha, picha yake, An yajida talibu haditha, azikute mwanafunzi hadithi bikhati sheikhin, kwa hati ya shekhe wake, yarui azipokee, yaarifu dhalika talibu, hati hizo anazijua mwanafunzi yule. Walaisa lahu sama'u minhu wala ijaza, wala hajasikia kwa yule shekhe wala hajaruhusiwa kupokea, kazikuta tu, kama imetokea ngekewa tunasema amefanyaje? Amezikuta. Hukumu riwayati bia, hukumu ya kupokea riwayatu bil ujada, kupokea kwa njia ya kukuta tu, mimbabil munqati, ni katika namna ya hadithi zilizokatika, kwa sababu shekhe hakusema pokea, wala hakumwambia pokea, wala hakuwahi kumsimulia mwanzo hadithi zile, ina maana amezikuta tu. Upo uwezekano wa kuwa kuna mtu mwingine kaziandika, inawezekana pia kuna wasiwasi huo, lakini tunaamini tu kwa mwanafunzi anazijua hati za shekhe na pale alipokuta ni mahala pa shekhe, basi inakadiriwa sana kuwa kweli hadithi zile za shekhe, lakini bado hakujawa na uhakika wa kutosha. Kwa hivyo itachukuliwa kama hadithi munqati, kama hadithi iliyokatika, yani mawasiliano hayajakamilika baina ya yule aliyetoa hadithi na yule aliyepokea hadithi. Lakini fiha nau ittisal, lakini ipo ndani yake namna fulani ya kuungana au kuwasiliana. Alfadhu ladai, matamko ya kuwasilisha. Yaqulu alwajidu, aseme aliyekuta, wajadtu bi khatti fulani, nimekuta kwa khati ya mtu fulani, au qaratu bi khatti fulani, au nimesoma kwa khati ya fulani kadha. Thumma yasuqu, kisha tiririshe alisnada, mlolongo, wal matna, na matini.